Sasa mjomba, ili niachie mimi. Mimi nitalishughulikia hili. Mimi nitawakutanisha, nitazungumza nao na watanifahamu. Na ili nimekupunguzia majukumu. Tuseme limekwisha.
Habari ya muda dada?
Salama, sijui wewe.
Salama vipi?
Fresh.
Umechoka hoi hapo, panaeleweka kweli hapo?
Wewe acha tu maana. Hey.
Sasa kama bosi mwenyewe tena umechoka hivyo tena na wewe afu na kauli zenyewe acha. Nikishaacha inakuwaje? Sasa sikiliza. Kama kueleweki mimi nachukua simu yangu sasa hivi nachezesha. Nikishachezesha unaweza kukuta ugeni umefika. Sasa ugeni wangu ukija usiombe hapa. Kuna mtu anaweza akaja hapa. Kwa muda wote mimi nikipumzika ndani akija mtu hapa, wewe usifanyaje? Uniamshe ndani ili niongee naye, sawa?
Haya poa, mimi nipo hapa.
Za saizi.
Salama. Karibu.
Asante.
Hey, mama mtoto. Hey, umekuza mwaya, hongera.
Hivyo tunaliana kwa shida. Bwana, mimi nimekuja, nina shida. Unavyoona kama hivi nina mtoto mdogo, anahitaji malezi.
Basi naomba hata tuongelee ndani.
Hapa tu.
Kweli? Ah, karibu.
Yaani kiufupi anachonifanyia mama yako sio kitu kizuri. Mimi ni kama binti yake, kama ulivyo wewe. Ninavyokuheshimu wewe ndivyo ninavyomheshimu mama yako. Lakini mama yako sio kunifanyia mimi vile. Amemchukua mwanaume wangu. Mimi napata shida na mtoto. Nateseka kweli.
Wewe dada wewe. Hebu kuwa unajiheshimu basi. Umesema unaniheshimu mimi na unatakiwa pia umpe mamangu heshima hiyo hiyo unaniheshimu mimi. Mamangu hawezi kufanya vitu vya kipumbavu kama hivyo bwana.
Kama unafikiri mimi naweza kumsingizia mama yako kweli? Ninachosema nina uthibitisho nacho. Kwani mama yako anifanyia hivi? Mtoto ni mdogo, anahitaji malezi. Na mimi pia. Siwezi kuhangaika na huyu mtoto kufanya chochote. Unanielewa lakini wewe. Napitia wakati mgumu kwa ajili ya mama yako. Mama yako ananinyanyasa mimi.
Basi dadangu, nitaongea naye.
Napata tabu, mwambie mama yako anatakiwa aelewe. Mimi ni kama wewe, mimi ni binti yake pia. Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini? Nimemkosea nini mama yako mimi?
Basi dadangu, basi.
Naumia. Mtoto wangu ni mdogo. Hiki ndio kinachonifanya niumie zaidi kuliko yote.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Oh, Himala, dondondoka nyokote, Himala, kukukosa sitoke, dhofo hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari, utaniumiza kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika, ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika.
Basi mi naenda hivi, wewe nenda kanunue mkaa. Hivyo vitu vilivyobaki mimi nitakuja navyo. Sawa?
Sawa, usichelewe.
Sichelewi sasa hivi na.
Oh, in my life, dondondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende, mwenzako sina raha.
Eh bwana, ametulia bwana. Vipi?
Mimi sina mpya. Mambo yangu ni yale yale siku zote. Nilijaribu kwenda kwa yule brother ambaye ninahisi kuwa ana mahusiano na Lizi. Nimeenda nimezungumza naye, lakini anaonyesha ni mtu ambaye kuna ukweli anao moyoni kwake, hataki mtu mwingine ausikie. Nimejaribu kumwelekeza kila aina ya nyimbo ili niupate ukweli. Inaonyesha ni mtu ambaye hataki kuongea chochote na amekana kabisa, sio kwa ukali, ameonyesha ni mtu ambaye ananipa ushirikiano, lakini kila nikitazama, kila nikifikiria, naona ni mtu ananidanganya, yani hapana kabisa. Sasa sijui tukitumia macho ya watu wawili tunaweza tukapata kitu.
Labda mimi nahisi anawezekana kaa iko sahihi kwambia kwamba yeye hana mahusiano na yule binti. Wewe ni kitu gani ambacho unaona kwamba hapana, hicho anachoniambia si kweli?
Kinachonifanya nione kwamba ananidanganya, yani sura yake haionyeshi kabisa ushirikiano na maneno ambayo anatoa mdomoni. Mimi nahisi kabisa ananidanganya, hana ukweli wowote. Kaka, mimi ninachoomba ni kitu kimoja. Naomba utoke wewe hapa uende ukazungumze naye, kwa sababu macho ya watu wawili yanaona mbali sana sana sana. Hebu nenda ukazungumze naye, unganisheni akili zenu za kiutu uzima. Kuna jambo mimi naamini utalipata.
Sawa, mimi nitaenda kuzungumza naye, kwani tupo naye tu hapa majirani. Taenda kwenye mizunguko yangu mida ya mchana mchana hivi, nitapitia pale kwake, nitazungumza naye tu.
Itakuwa vizuri sana.
Yeah. Basi mimi naangu kazi ya nifunge, yaani nichelewe sasa hivi.
Oh, in my life, dondondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende.
Mjomba, haya nipe matamu ulionitia.
Mjomba Mkwizo, ni kwanza nishukuru kwa kuitikia wito wangu. Lakini pia ni kwamba hapa hakuna jema. Matatizo ndio yanatukutanisha. Mjomba, matatizo nyumbani hapa yanaendelea. Kuna mengi yanaendelea hapa. Nasema ni busara nikuite mjomba wangu. Tujaribu kuizungumzia hili jambo, hata kama kwa kupata mawazo inaweza ikasaidia. Tatizo kubwa ni linamhusu dada pamoja na shemeji. Hawa kama unavyoelewa hawako sawa. Muda mrefu tu hawako sawa. Lakini ugomvi wao wanauingiza mpaka kwa mtoto. Jamaa analalamika kwamba hapati nafasi ya yeye kutimiza mahitaji kwa mtoto. Na mtoto anahitaji manini? Anahitaji mahitaji kutoka kwa baba yake. Hata kama si makubwa, lakini baba kama ana uwezo wa kusema anaweza kumsimamia mwanangu, sijaona kama kuna ubaya. Na nimejaribu kumuelewesha dada kwamba mimi sio kwamba namchukia mtoto wangu, nampenda sana na yupo hapa nyumbani anaishi vizuri. Lakini kuna mahitaji ambayo anahitaji ayapate kutoka kwa baba yake, na baba yake anataka kufanya hivyo vitu, sio kwamba analazimishwa. Yeye moyo wake ndio unataka kumsaidia mwanaye. Wewe hata kama uko naye kwenye mapenzi, basi mruhusu, mpe nafasi bana. Kama unavyomjua mdogo wangu mimi, tunabishana, tunagombana hapo, yani hataki kunisikiliza kabisa, japokuwa ana hasira, lakini si vyema kumshirikisha mtoto. Yule malaika wa Mungu hajui chochote. Kwa hiyo nikasema nikuite mjomba, wewe una hekima, utajua tu nini cha kufanya ili maji ya mambo yakae sawa.
Mjomba, ngoja kwanza nivue miwani nikutizame na macho yangu mawili.
Hivi huyu binti huyu mdogo wako ashakuwa na uchizi eh? Anachanganyikiwa na uchizi, sio? Haya tuyaache. Wewe uliwahi kumkutanisha huyu mkazungumzia hili?
Kwa kusema nimekaa nao nitakudanganya. Sijawahi kukaa nao, lakini ni kwamba nimejaribu mara kwa mara kumshawishi dada kwamba kwa nini tusikae baina ya mimi na wewe pamoja na shemeji tukaweka ya mambo sawa, lakini alikuwa anakataa. Hapana, sijawahi kuwakutanisha pamoja kwa sababu kila nikihitaji kuwakutanisha dada anakataa. Kwa hiyo sijapata bahati ya kuwakutanisha.
Sasa mjomba, ili niachie mimi. Mimi nitalishughulikia hili. Mimi nitawakutanisha, nitazungumza nao na watanifahamu. Kwa hili nimekupunguzia majukumu. Tuseme limekwisha. Sawa mjomba? Mimi nitalishughulikia pasavyo, nitamweka kitako, nitamueleza yangu na atanifahamu. Wewe nakupunguzia jukumu. Na hakika litakuwa sawa.
Mimi nashukuru mjomba, ndio maana nikasema nikuite wewe kwa sababu hamna kitu ambacho kinaniita pale. Mjomba Mkwizo ndo mtatuzi wa mambo.
Na mjomba Mkwizu analetwa pale penye magumu, penye matamu mazuri, wala aletwa wala
Nadhani tunafahamiana japokuwa sio kwa urafiki ule wa kuzungumza, kukaa chini na kuongea, lakini wote ni majirani. Kubwa lilonileta hapa bwana ni kuhusu Hussein. Hussein, unajua mimi ni mdogo wangu na imani hata wewe pia ni mdogo wako, na Waswahili wanasema ukimwona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hussein aliniambia kama alikuja hapa na alikwambia kwamba kuhusiana na yule binti, na kuna maswali nadhani alikuuliza na nadhani ulimpatia majibu sahihi, lakini mimi nimekuja hapa ili nipate uhakika kama ni kweli yule binti hauna mahusiano naye. Hilo tu.
Ndugu yangu, labda tofauti na hili swala la kuleta hapa, labda uhitaji msaada wote mwingine wa kimaisha.
Hamna. Sema ni kwamba yule ni mdogo wangu, unajua, na nampenda sana yule binti na namuona hali anayopitia. Laiti kama wewe ungekuwa unamuona kaka hali anayopitia, nadhani ungemuonea huruma. Kwa ndio maana niko hapa.
Sikiza nikwambie kitu kaka. Haya ujue maisha. Na katika maisha kuna vitu vingi sana vya kuvifanya. Hamna kitu kinachonisikitisha. Yaani mnakosa vitu vya kuvifanya kila siku, kazi kukaa kumzungumzia huyo binti. Na dogo alikuja na nikamwambia kwamba msichana mimi sina mahusiano naye. Hebu nisikize nikwambie. Achana mdogo wako anateseka, achana nini? Tafadhali naomba nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi nimechoka hii hali ambayo mnaenda nayo nyinyi. Kila siku mkikaa huyo binti huyo binti. Na kuomba ndugu yangu, kama unakuja tena katika hii nyumba, uje katika masuala mengine. Hilo swala unaloletea siridhishwi nalo ndugu yangu. Naomba hili swala lisijirudie tena.
Ila yani nilikuwa nataka tu kuthibitisha.
Tafadhali, nakuheshimu, unaniheshimu. Ndugu yangu, kama unashindwa kunitunzia heshima yangu, unashindwa kucheza vizuri na malengo yako katika maisha, naomba ili swala lisije likajirudia tena. Mtu tumsukumizie hadi golini.
Basi yangu amani tu. Mimi sikuwa na nia mbaya.
Kwa tafadhali nakuomba utoke kama unaweza kutoka muda.
Oh, oh. Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke. Oh, my love, dondondoka nyokote, Mala kukukosa sitoke, dhaifu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari uta
Mama, inabidi sasa hivi nianze kununua gari ili wewe mbele, mimi naendesha huku unakimbia unafanya mazoezi.
Na iwe heri.
Kwanza subiri. Mama, basi nipe hiyo hela.
Hela nishakuahidi nitakupa.
Mama ushaanza. Utanipa kati ile unazoom kwenye begi unanitolea tu hapa mimi naondoka.
Sasa unaanza matangazo. Jamani, mpaka majirani wajue kama nina hela kwenye begi jamani. Hizi hela unajua kazi yake kabisa, unaijua. Hizi hela zina mambo yake na wewe mwenyewe unajua. Twende nyumbani, kifika nitakurudishia kwenye simu.
Ushaanza.
Hivi makato sasa hivi huyajui? Umekuwa kama huyajui vile makato. Kwa sababu sasa hivi nikiitoa makato ni mengine, kurushia ni tofauti bwana, nikurushie. Wewe unaenda wapi sasa?
Beba kwanza.
Oh, mala dondondoka nyokote, mala kukukosa sitoke, dhaifu hali umenitema katende, mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza, kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi?